Zainab, tutakuimbia Zainab, Zainab. Amezaliwa mwaka hiji wa tano, bibi huyu mwema yeye Zainab, familia njema yenye mapambano, kajifunza naye kutoka kwa babu tangu udogoni. Zainab, Zainab, tulishuhudia Zainab, Zainab, itibi maishani Zainab, Zainab, wanayofanyiwa Zainab, Zainab, tutakulilia Zainab, Zainab, tutakuimbia Zainab, Zainab, tutakulilia Zainab, Zainab, tutakuimbia.
Hawa ni maimamu 12. Maimamu hawa wawili, Ali ibn Abi Talib na Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, kipindi si cha muda mrefu, hasa hata sisi tumekiona kipindi hicho cha nyuma, ilikuwa kuna ishara katika nyumba zao, wanaandika kwenye kila nyumba katika nembo ya watu hawa wanaandika ya Ali ya Hussein, ya Ali ya Hussein. Nafikiri vitu hivi mnaviona au mliwahi kuviona. Sasa hivi wamefuta, wanaandika ya Hussein. Kwa hiyo hata Ali naye hawamwandiki tena radhiallahu anhu. Sasa hivi wanaandika Husaini tu, na Hasan wanamtaja, lakini si hivyo. Lakini nataka kusema kwa nini ni ya Hussein sasa hivi katika kuchupa mpaka kwao katika hiyo dini yao. Manake hiyo ni dini ya Mashia, si kwamba ni dini ya Kiislamu, kwa sababu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ambaye ndiye alimzaa Ali ibn Hussein ambaye ni Zaini al-Abidin, na Zaini al-Abidin akamzaa Zaidi ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, ambayo kuna madhhabu ya Zaidia. Hiki kizazi chote kilichobaki badala ya Ali ibn Abi Talib na Hasan ibn Ali, kizazi kilichobaki chote ni kizazi cha Hussein ibn Ali. Na kwa nini wanakitukuza? Kwa sababu Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ameoa Irani kwa Persia, ameoa mwanamke ni mtoto wa mfalme. Sasa kukatoka kizazi hiki katika siku zao, katika mwezi huu wa Muharram. Ndio maana tunaita leo kuna Jauseni, Jausen, Jausen, tokea ni ya mpaka ni ja, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, mpaka inakuwa Jausen, Jausen, Jausen. Na halafu humo ndani wakitokea kwamba kumetokea muamala wowote kati ya mke na mume, akizaliwa mtoto basi huwe mtoto amuita ni Sharifu. Sasa kwa nini ni Hussein? Kwa sababu amezaa katika hawa watu ambao ni Wapersia walio na daula As-Safawia, ndio kizazi chote kilichobaki. Lakini vile vile cha ajabu, ikifika kama mlivyoona katika sasa hivi dunia iko kiganjani, saa zote una simu, na mtu akipoteza simu afadhali pesa, lakini kama hana simu anasikitika, sijui simu yake atatafuta, sikuacha simu yangu. Mmeona katika itikadi yao ambayo ni itikadi vile vile ya wengine wanaojitoa muhanga eti kutoa damu fidia ya Hussein, wanajipiga mapanga kwenye kichwa, Sijui kama umwetu wapo, lakini huko Irani Karbala tunaona picha na sehemu nyinginezo wanajipiga langa. Mimi nafikiria angalau basi wangejikata shingo kama kweli ni wa kweli. Kwa nini wanajipiga mapanga tu? Halafu cha kushangaza dini hii, kwa nini ni Huseni tu ndio kwamba ameonewa, ameuliwa, wakati baba yake Huseni Ali ibn Abi Talib ameuliwa huko huko Irani ndani ya swala? Sasa baba na mtoto bora ni nani? Mimi ninachotaka kusema kwamba baba ni bora zaidi. Kwa nini sasa hivi hakuna kilio na kujikata mapanga kwa dini hiyo kwa Ali ibn Abi Talib, lakini watu wanajikata mapanga kwa ajili ya Hussein? Sababu yake Shia dini yake imejengeka katika ubaguzi na ukabila. Mashia ambao ni Ithna Asharia sasa hivi katika mustalah wa baadaye wanaitwa Rafidha, na sababu ya kuitwa Rafidha ulama wamezitaja kama sababu mbili. Ya kwanza iliyotajwa, Zaid ibn Ali, yani Zaid ibn Zain al-Abidin, Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alivyokuwa yuko katika mapambano ya kivita na Bani Umayya, walivyofika njiani jeshi wakamuuliza, wewe unasemaje kuhusu Abu Bakari na Umar radhiyallahu anhuma? Yeye akajibu kwa ikhlas, akasema kwamba Abu Bakari na Umar ni wazirai jaddi, yani ni mawaziri wakuu, yani wakubwa zaidi wa babu yangu, kwa sababu Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali, Ali ibn Abi Talib ni jaddi al-a'la, ni baba wa juu ambaye kamzaa babu yake Hussein. Sasa akawataja kwa kheri Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, na liilmikum, na nyinyi mnajua kwamba wao moja katika dini yao ni kutukana masahaba, wa ala ra'sihim ash-shaykhaini Abi Bakar wa Umara, kuwatukana Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma wa ardahuma jamia. Sasa Zaid ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, Ali huyu ambaye amemzaa Zaid, amemzaa Zaid ni Zain al-Abidin. Wakamwambia lile jeshi, kama wewe una msimamo huu wa kwamba Abu Bakari na Umar ni watu bora na wanastahiki kutajwa vizuri, rafadhnaka, sisi tumekukataa wewe, kwa sababu rafadha katika lugha ya Kiarabu min rafadha yarfudhu rafdhan, ai rafadha amekataa, yarfudhu anakataa, rafdhan kukataa, fasumu birrafidha, wakaitwa rafidha, kwamba hawa ndio walotamka hili neno rafadhnaka. Al-Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi amewaita rafidha kwa taarifu yake, akasema kullu man sabba as-sahaba ridwanallahi alayhim fahum rafidha, kila anayemtukana sahaba yoyote basi huu ni rafidha. Maana yake amekataa watu ambao ni waadilifu, ambao Allah alimchagulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa ni watu bora ambao walimbaye na waliichukua dini ikaweza kufika kwetu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala amesema laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, hakika Allah kwa hakika amewaridhia Wale waumini waliokuwa wakikupa mkono wa bai'a chini ya mti unaitwa bai'at ar-ridwan. Hawa walikuwa alafu muallafa, maelfu ya masahaba, lakini kila anayewatukana masahaba kwa istilahi ya Imamu Ahmad rahmatullahi alayhi na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah vile vile amesema hivyo hivyo, hawa ndio marafidha. Kwa hiyo hawa tukizungumza al-Imamia Ithna Asharia, kwa jina jingine tunaoitwa marafidha. Dini yao, mimi nasema dini yao, sisemi madhehebu, imejengwa katika ubaguzi. Liilmikum, lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa ana ukabila, dini hii isingefika kwetu. Na kama ilikuwa anaitanguliza rangi, basi asingewapiga jamaa zake, na wala angewakusanya tu kwa sababu tu ya rangi na kwa sababu ya ukabila. Sasa hawa dini yao inajenga ubaguzi kwamba hakuna dini ila itokane na maimamu 12 tu, ama wengine wote si dini ya haki. Hawa ndio aima al-Ithna Asharia. Lakini pia la kustaajabu, walimeuliwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaona katika wao kupiga kelele, mbona mtume fulani alichinjwa, mbona mitume kadhaa iliuliwa, wakati mitume ni akramu khalqi llahi fi hadhihi al-ard, ni watu bora zaidi katika ardhi hii kuliko yoyote, na hakupiga kelele kwa maswahaba bora ambao wameuliwa, akiwemo Ali ibn Abi Talib, akiwemo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akiwemo Uthman ibn Affan. Hawa watu wameuliwa. Umar ameuliwa radhiyallahu anhu akiwa ndani ya swala, na Ali radhiyallahu anhu aliuliwa vile vile akiwa ndani ya swala. Si hivyo tu, bal fitna kubwa iliyotokea ya umma huu bado haijazima, kama anavyosema Muhammad ibn Sirin rahmatullahi alayhi, falamma bada'at alfitna bimaqtal Uthman radhiyallahu anhu, ameuliwa na watu ambao min bani jildatina yatakallamuna bialsinatina, watu katika sisi wanadamu wanaozungumza lugha yetu, kalimat la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini hatujaona watu kusimama wanadini kwamba fulani aliuliwa na sisi tujikate mapanga. Kwa hiyo hii dini yao iko hivyo. Kwa hiyo ni dini nyingine.